Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, na leo nawaleteni juice yenye manufaa mengi ambayo inaweza kupambana na magonjwa ya moyo, figo, sukari pamoja na kuongeza vitamin C katika mwili. Kuna wale ambao wanapata magonjwa kama ya kucha pamoja na kansa, hii juice ni perfect kwao na inawafaa. Na hapa nimetumia tayari matunda haya yanaitwa kiwi, nimetumia takribani matunda manne. Pia nimetumia parachichi mbili, lakini hapa unaweza pia ukatumia parachichi moja na nusu kama utakuwa na makubwa. Vile vile utahitaji kipande cha nanasi ama nanasi zima. Na kwa kuanza, safisha matunda yako vizuri na uya pat dry, na ukisha yaosha vizuri matunda yako na kufuta vizuri, unaanza sasa kwa kuyachonga ama kuyaandaa matunda yako kwa ajili ya kuja kuya blend. Na baada ya hapo unavyoanza kuchonga, kisha kama kwenye hizi kiwis unatoa maganda yote kwa sababu hatuhitaji maganda ya hizi kiwis. Baada ya hapo utakatakata vizuri kwenye vipande vidogo vidogo, na kama utakuwa unatumia juicer unaweza kuyakata kwa marefu, au kama utakuwa unatumia tu blender ya kawaida basi unaweza ukayakatakata kama mimi ninavyofanya hapo. Na ukishayakata matunda yako kama mnavyoyaona hapo, utachukua chombo safi na utaweka kwenye hicho chombo na utatenga pia pembeni baada ya kuyakatakata. Baada ya hapo utafuatia kukata parachichi, na hapa mimi nitatumia parachichi zote mbili kwa sababu moja ni kubwa na moja ni size ndogo, lakini kama utakuwa na makubwa kama ile la kwanza nalokata hapa, basi unaweza ukatumia moja na nusu. Baada ya hapo, kama mnavyoona maparachichi yangu ni mazuri na ni fresh kabisa. Utaanza sasa kwa kuyatoa, na mimi hupenda kutumia kijiko kama mnavyoona hapo kuscoop hilo parachichi linakuwa linatoka vizuri kuliko kulikatakata na kijiko. Na baada ya hapo ukishamaliza kama hivyo, chukua tena chombo kisafi na uweke matunda yako. Fuatia kwa kukata nanasi, na hapa utalichonga nanasi, na kwenye hii recipe hatutatumia maganda ya nanasi, tutatumia tu hii nyama ya ndani ya kwenye nanasi, na vile vile pia tutaondoa moyo wa nanasi. Na kama pia utatumia juicer pia unaweza kuyaacha kama nilivyoyakata hapo, lakini kama uta blend basi utahitaji kukata vipande vidogo vidogo ambavyo itasaidia kwenye kusaga kwenye blender yako ili juice yako iwe smooth. Fuatia na kukata kipande cha tangawizi size ya kidole gumba, na kama mnavyoona tayari matunda yetu hapo tayari yamekamilika kwa kukata. Sasa tutaanza kuandaa blender yetu na utaweka matunda yako yote kwenye blender. Na baada ya kuweka matunda yako kwenye blender yote, utaweka maji takribani mils 150 hivi tu, yani usiongeze, usiweke maji mengi, weka tu maji ambayo ni kidogo. Na kwa vikombe hapa utatumia takribani maji kama vikombe viwili peke yake. Baada ya hapo kama mnavyoona sasa, utaweka blender yako na utasaga mchanganyiko wako vizuri kabisa mpaka pale utakapochanganyika kabisa. Na hapa utasaga kwa muda wa takribani kama dakika 2 mpaka 3, huku ukiwasha na kuzima blender yako, ama utasaga kuendana na nguvu ama unavyoijua blender yako. Na baada ya hapo juice yetu kama mnavyoona hivyo ni nzito, unaweza ukanywa hivyo kwa sababu blender yangu mimi kwa hapa iko very smooth, lakini niliamua tu nichuje kidogo ili kupunguza kidogo hizi yani nichuje ili nipate ile smooth kabisa juice. Na baada ya hapo kama mnavyoona juice yetu imekamilika, mimina na usave. Yani juice hii kwa watu ambao wanapata matatizo ya figo inasaidia sana kuzuia, inasaidia pia magonjwa ya moyo, inasaidia pia wale ambao wanapenda kuconceive kwa sababu hii hapa ina antioxidants ambazo zinaondoa stress ambayo ni kikwazo kikubwa sana cha fertilization kwenye mwili. Asanteni sana, bye.